Hapa. Ona masu.
Naziona.
Hebu gusa.
Mwenye naona mwenye nikiwa pale mjengo napiga piga ma push ups, napiga piga ma press ups. Naona mara. Naona pia mimi. Marefu.
Ah. Wewe mwenyewe hapa gea hapo.
Sasa tena nimeona wiki mbili tu.
Lakini poa.
Ah, sijui nilifanya nini. Kupenda kupenda imekuwa gharama kwangu, lakini yote yataisha haya. Mungu yupo, ataisha tu hapa. Imefikia wakati naosha vyombo, mimi mwenyewe sijui ameenda wapi.
Leave me alone, please leave me alone. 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 ਕਦੋਂ ਜਾ ਕੇ ਮੁੱਕਣਾ ਏ ਦੱਸੋ lockdown. Leave me alone, please leave me alone.
Wenyewe. Vipi jomba?
Ah, poa poa bana.
Kibarua ama leo twende?
Ah, sawa sawa bana, hata nilikuwa naboeka tu hapo bana. Acha tu nivae shati afu twende.
Ah, twende dili jomba.
Sawa sawa bana. Hata hivi viatu vyangu naenda valia huko mbele mbele, twende.
Eh, wewe. Ha! Mbona asubuhi asubuhi wewe nini haraka haraka waenda?
Sinaenda kazi bana, mke wangu.
Naenda kazi.
Eh.
Ushamaliza zangu za ndani?
Kazi za ndani nishamaliza bana.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kuosha vyombo, maji, kutandika kitanda changu.
Kabisa. Kabisa. Kila kitu nishamaliza mama.
Oh, una bahati. Anet.
Asante mke wangu.
Yaani una bahati eh? Kwa sababu ulikuwa nilikotoka huko eh. Mwangalie mwanaume siuone kazi nikutafutie pesa mimi wewe ule tu. Na ukienda uletee pesa hapa ndani nasikia njaa mwana.
Huyu mwanangu akaniletea mke hapa. Hii si kama setup hii. Sasa set huyu.
Wetin be this?
Ananiletea kitu kizuri kama hii.
Wetin be this? Wetin be this?
Na vyenye mimi hata mama alikufa kitambo.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mimi hapa hapana.
You don't know why it's going on.
Mama, mama.
Ade baba.
Njoo njoo kidogo mwanangu, njoo mkaza mwanangu, mkaza mwanangu mwenyewe. Eh. Habari ya asubuhi mwanzo. Ndio kutoka umetoka singizini mama?
Nilikuwa nimechoka.
Ah, poleni poleni kwa kuwasumbua. Mimi nami nimeamka kitambo hapa, mawazo mawazo. Asema huko za mwanangu kweli alikuwa nafikiria huko ndani mwanzo.
Ah, mimi nilikuwa niko ndani bado nilikuwa nimepumzika. Sio ajua amehangaika hapa na pale.
Huyo baba yuko.
Hayuko hapa ndani, anajitokea tokea zake, wao sijui anakuchukua barua huyo.
Ah, yuko kabisa hapo ndani.
Hayuko baba, kuna nini kwani?
Mama wewe mwanzo. Eh, huyo kweli huyo baba yuko sawa kweli?
Yuko sawa, maanisha nini?
Nakwambia mama, nyinyi sahi mimi venye nawaona moyo wangu umefika hapa.
Baba.
Mwanzo ya siri.
Hmm?
Mwanzo ya siri.
Hata zuia na kifua cha mbele na cha nyuma na mbele ni tatizo gani?
Mama, nataka iwe siri yetu hii. Hata baba akija hapa msimwambie chochote huyu mwanangu.
Baba, siri gani hiyo?
Eh, mimi mama niko radhi nikupe ploti nzima. Zingine hata sijamwandikisha huyu mwanangu. Lakini mimi niko radhi nikupe hiyo ploti nzima, lakini bora iwe siri yenu.
Siri gani hiyo baba lakini?
Huyu mwanangu kweli, lakini hana kitu. Mimi pesa ziko. Waona micheni hii? Pesa ziko.
Nakuona.
Nitakupa ploti nzima, lakini bora iwe siri yetu.
Sawa, siri gani hiyo?
Mimi nakwambia mama, mwanzo huyu ni kama ameniletea mke karibu. Mimi mama nataka tuwe wapenzi. Lakini iwe ni siri yako. Mimi nitakuwa nakupatia fresh kama pesa hapo sulize. Mimi sisi wale wazee wa zamani bwana, wenye tulijiwekea kitambo. Hatukula pesa hivi hivi wakati wa jana wetu, alafu baba zetu akatuwekea pesa kama mali iko. Mama, nataka tuwe wapenzi. Si sawa mama? Nitakupa kila kitu mimi. Kila kitu nitakupa, nitakupata maploti, nini kila kitu nitakupa.
Uko. Yaani uko sawa kabisa utanipea kila kitu.
Niko serious mama, niko serious.
Mm.
Eh, si unajua hapa pesa ndio kwao. Sawa mama.
Ah, okay, sawa kama utanipea kila kitu, utanipea yani chenye mimi ninachokitaka. Ah, mimi hapa kwangu nimekubali wangu.
Eh, sasa si hivyo ndio nataka hivyo. Sasa basi time ndio hizo wajua, asije akaja hapa tukapatikana hatujafanya chochote. Twende ndani basi, twende ndani.
Sawa.
Mama si mbaya.
Mm.
Mambo ndio hayo.
Wazee wakumbuke zama zao. Nyinyi mtabaki huko tu.
Hebu twende naye
mpaka niwape habari.
Twende naye.
Wewe Manyota.
Wetin be this? Wetin be this?
Mwanangu, mimi nakushangaa mwanangu.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Una kitu gani nimebadilika ni?
Sasa mwanangu, mibagi hii si ya wasichana.
You don't know. You don't know why it's going on.
Hao wasichana wapi pameandikwa msichana? Katibu acha kunizengua Omar bana pia.
Wewe Manyota, umeanza kunivalia vitu vya ambavyo siamini saa hii yani mwanangu.
Wewe mwenyewe uone swaga mambo ya saa hizi haya mwanangu, eh?
Sasa swaga hii ni nini mwanangu hii?
Kina Konde Boy, kina Mondi, kina Chibu Dance. Oh, ni uone maswaga. Kama nataka nisimame ndo nikuonyeshe vizuri.
Oe.
Hebu acha kunizengua.
Wajua kina Mondi wanafanywa nini?
Kazi zao hizo.
Kazi zao utasuzwa pia wewe basi.
Ah, si nitakuwa nishang'ara tayari nikisusa.
Oh, kwa hivyo wewe bora ung'are lakini usuzwe.
Eh, wewe mwenyewe uone, hebu mwenyewe hebu check.
Oe, swaga gani hizi cheki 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 nini?
Eh? Uone, wewe mwenyewe hebu angalia mwanangu.
Sasa umeweka nini hapo ndani?
Usiona? Ah, si mwenyewe nimeka simu yangu, nimeka bidhaa za mfukoni, mfuko mdogo ndo nipoteze pesa bana.
Hauna mfuko wewe.
Ah, namna gani mama?
Wewe Manyota vipi? Mimi nakwambia sikuelewi siku hizi Manyota.
Wewe mwanangu, wewe wanizengua. Mimi sasa hivi venye nakuona wewe wanizengua. Achana na mimi kwanza. Achana na mimi kabisa. Mimi yani maisha yangu usinipangilie. Wewe uone venye nimeua hapa eh? Swaga, hebu angalia. Wewe mwenyewe ukicheki umalizi. Malizi, malizi.
Ah, Tuva.
Sema Manyota.
Ah, poa tu pana muone na Abdalla.
Manyota. Shwari, mambo full.
Uko na Abdala hapa. Oe, karibuni bana.
Niambie.
Ah, ona mimi maze kabla sijakaa.
Mmekuja nyinyi mwacheka tayari.
Yes, kuna raha.
Ndugu wangu, hawezi mpeni hizo raha
Eh?
Sikiza basi.
pia sisi tucheke bana.
Sikiza acha wasumbe.
Tumekuzoea sisi, tupe bana.
Unajua si tabia zangu lakini hichi. Ah, hichi he. Hapa nisamehe.
Wape mbuyu bana.
Unajua nini? Unajua Enoch, tulia, tulia.
Tumewazoea nyinyi wawili, leteni leteni.
Unajua nini Enoch?
Eh.
Shwa vyombo.
Oe, tupita pale kwake bana. Jamaa hata karibu atoshe na maji.
Hebu angalie.
Ah, wewe wenu mimi naona wewe wenu unaombea.
Oe.
Sio mbea, ni serious.
Sasa ngoja, ngoja Tuva. Wewe kama mwana hichi kijiwe chetu, umemwona dogo wenu afanywa
Eh. Eh.
Yosha vyombo.
hivyo, mmechukua jukumu. Oe, kama yosha vyombo nyinyi mwasikiaje?
Basi mimi nasikiaje?
Oe, kwa hiyo wewe una bibi.
Uko sawa uoshe vyombo. Eh, unaosha vyombo.
Osha vyombo sasa.
Ni sawa?
Si ni maelewano ama
Huyu vipi huyu?
Maelewano.
Mangi, wamuelewa Manyoto dogo?
Ah, huyu ni wale wale tu.
Sasa mwanangu wewe chukuliaje?
Ah, dogo wangu ona.
Ah, siwezi.
Wachukuliaje?
Mimi mwanzo hata waondoka.
Oe, sikizeni.
Mimi nioshe vyombo.
Ondoka.
Mimi nioshe vyombo.
bala tungeangalia jinsi gani tuweza msaidia.
Mimi nioshe vyombo.
Nyinyi mwaja hapa mwaleta sijui nini wala nini
Ah,
Haizi
wala nini.
tumsaidie nini sasa?
tusaidia wewe, twende zetu.
Wewe Manyota ndo nimekwambia, Manyota wewe ndio mkubwa
Twende zetu.
Ah, wewe mwanzo ndio
hapa.
Huyu
umeleta wewe ubishani kuniambia ati sijui
Wa, Manyota asemaje?
twende zetu.
nini nini nini.
Sasa
Twende zetu.
Ngojeeni jamaa.
Wewe angalia huyu atakuwa kama sijui ni Lennox huyu.
Oi. Shida za oi, pia wataka kukaliwa chapati.
Eh.
Si wenzako hatuko
Utaosha paka chupi
sasa si
tayari kukaliwa chapati.
wewe.
maelewano hayo.
Twende zetu. Utaosha paka chupi wewe.
Sisi maji, sikia, sisi watu wa kiume mwanangu, si maji.
Nakwambia mimi.
Mimi siwezi kubali na inama na ushosha vyombo. Kwani mimi na ah.
Oe bana, tuangalie vitu jinsi gani tunamsaidia mwenzetu.
Shikamoo mzee.
Marhaba kijana wangu.
Habari yako kutokako?
Nashukuru. Vipi na kazi?
Ah, sisi tuko salama tu, japokuwa changamoto za hapa na pale, ila hivyo ndo tunakuwa mzee.
Ndiyo, ndiyo. Ah, ni vizuri, ni vizuri.
Ila bwana mzee wangu, mimi nimeona heri leo nikuweke kwa kikao hapa, japokuwa pengine uweza nisaidia na jambo moja ndugu yangu kama mzee wangu.
Ndiyo. Ah, ndiyo, ndiyo. Naruhusiwa, naruhusiwa.
Bwana, mjadala wenyewe tunazungumzia kuhusu bibi yangu.
Eh, mkasa mwana mzuri kabisa yule hana maneno. Hana maneno kabisa. Mkaza mwanangu yule yuko sawa.
Ni kweli.
Mwanzo mimi nataka vijana kama hawa. Ulichagua sana pale. Ulimtoa wapi huyo?
Ni kweli ni mzuri, lakini kwa tabia zingine mimi kusema kweli nimechoka mzee.
Na nini tena?
Mzee wangu, hata yule mama ni kama hajakufanya venye wewe mi huyu mke wangu ananifanya.
Ulifanywaje? Ulifanywaje?
Mzee wangu, inafikia wakati mpaka napewa vyombo naosha, mpaka waona mikono hii nimetoka kuosha vyombo sasa hivi.
Ah! Si mahaba hiyo.
Sasa mbona
Hujui mahaba.
saa mahaba, lakini wakati mwingine yanapita.
Ah, kijana wangu na sasa itabidi wewe basi hata mambo mengine pia nikufunze tena. Mahaba hii.
Sawa, sasa utanifunzaje mzee wangu wakati mi naendelea kuteseka hapa?
Sasa ulikuwa wasemaje kijana wangu?
Mzee wangu bwana, mimi Sina cha usemi kufikia hapo, maana kusema kweli mke wangu nampenda.
Ndiyo.
Na nikisema eti namtimua, itakuwa janga kubwa sana kwangu, maana nitabaki peke yangu hapa kwa nyumba. Hata isitoshe mama mwenyewe hapa si unajua hayupo hapa.
Yule si wa kufukuzwa mwanzo, yule si wa kufukuzwa.
Sasa tunafanyaje?
Yule bibi yako ni mzuri sana. Mimi naona yuko sawa.
Sasa tunafanyaje?
Mambo mengine kijana, ile ni mahaba. Ulimtoa wapi yule msichana wako?
Nilimtoa tu hapa, huyu ni mmanga yule, kutoa kule.
Sasa wale ni watu wa ufuoni baba. Wale ni watu wenye mazoea mahaba. Sasa hayo yajui mwanangu.
Sasa nipe mafunzo basi kama mzee wangu.
Wewe kijana wangu hata sijui. Sasa acha sawa, nitakaa na wewe vizuri. Wewe usiwe na wasiwasi, kila kitu takiweka sawa na kila kitu kitakwenda sawia venye unataka wewe mwenyewe. Usiwe na wasiwasi, usimuondoe huyu msichana mzuri kama huyu, muondoe mpeleke wapi? Ana heshima zake. Huyu ni mtu ana heshima zake. Usiwe na wasiwasi kijana. Hilo swala utalifanyia kazi.
Sawa basi. Swala mzee wangu ilikuwa ni hilo. So acha ningie ndani nijitulize mimi. Nimetoka kazi sasa hivi.
Sawa, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Sawa baba.
Utalifanyia kazi.
Ha, mzee wangu.
Huyu kijana huyu naye. Basi mtuache sisi wazee. Sasa mambo kama hayo kama hamyawezi, moa ya nini?
Ambia hapo vijana.
Mbona tufiki huko nyumbani? Alafu unajua wewe hapa ni kwenu hapa? Ni hapa ma?
Yeah, ni kwetu ama ni kwangu? Hebu acha mitani nayo.
Mwendo sana. Kweli? Ila ni nini hizi? Kweli.
Hapa ndo nyumbani. Wako wanakungoja.
Pazuri. Kwa hivyo
Kama mimi. Twende.
hapana mtu hapa ndani.
Hakuna mtu. Au sisi gani? Eh?
Mimi naogopa kufumaniwaga jua.
No, po umekuja kwa ajili yangu mimi. Hebu acha mambo mengi.
Yaani ni venye niko nimetoka kote afu nifike hapa.
Hebu twende.
Unaye nani huyo?
Yeah.
Huyu ni jirani.
Ah, vipi jirani?
Jirani wangu. Jamani mke wangu.
Nani mke wako?
Yaani umeona haitoshi mke wangu mimi, mke wangu nakupenda sana. Waniacha mpaka nafanya kila kitu, hata nilikuwa naenda kwa maji mke wangu.
Ilo jina la mke wangu nilikwambia silitaki. Kazi yako ni gani?
Sawa.
Kateke maji kisimani.
Jamani.
Hakuna cha jamani. Kateke maji kisimani. Una shida gani?
Ah, basi ngoja.
Mbona nibishe mbele ya mgeni wangu wewe?
Huyu kwani nani huyu?
Samehe basi kama nimekosea.
Huyu jirani mpenzi wangu.
Ndugu yangu, huyu si jirani, huyu ni mke wangu mimi.
Ah. Mimi naweza
Nafanya kila jitihada ili anipende mwanamke, lakini ndugu yangu hata kama ni wewe.
Mimi niliambia kuwa hana mtu, jeshi na jirani kakake sijui babake hapa sasa.
Basi jirani,
Babe,
Ah.
jirani ni mimi mwenyewe bana.
utamsikiza huyu kipukupuku au utamsikiza mimi bebi wako?
Kwa hivyo nafanyaje? Maana sielewi.
Ndio tuingie ndani hivyo tuende na shughuli zetu wewe.
Mke wangu.
Mbona nakuwa kushota maji? Hey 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 hey.
Jamani.
Mbona kuna kushota maji?
Sawa basi, samehe.
Nilikwambia mambo yangu sitaki yaingilie.
Sawa, samehe, samehe.
Umenisikia wewe? Mwangalie.
Sawa.
Liangalie vile vidole vilivyo.
Sawa.
Tuingie ndani babe, acha mambo mengi.
Hoja mimi sipendi lakini.
Upendi nini? Hebu tuingie, kila mtu aendelee na starehe zake. Tuharibia starehe za nini huyu kipuku?
Yaani mke wangu mimi, mke wangu wewe. Eh? Nimefanya vitu vyote mimi, nimeosha mpaka vyombo, lakini umeona haitoshi. Mpaka unaniletea mwanaume kwa nyumba. Ipo siku yatakwisha.